Wenzetu hawa wameshapima, wameshajua kwamba ushindi katika serikali za mitaa kwao ni mgumu, na sisi CCM tunaamini ushindi upo, lakini hatujajua ni wa asilimia ngapi, ila ushindi. Lakini mimi niwaombe wana Dar es Salaam na wana CCM, tumpe zawadi Rais Samia kwa ushindi wa heshima wa kishindo. Ushindi wa kishindo asilimia 99.99, asilimia 90, asilimia 85 ni ushindi wa kishindo. Kwa hiyo niwaombe, sisi katika uchaguzi huu tunaamini katika kuelekea katika uchaguzi tutasimamia mambo makubwa mawili. Kwanza, tutahakikisha tunafanya kampeni za kistaarabu zenye kuheshimu 4R za Mheshimiwa Rais. Kampeni za kistaarabu. Kampeni tutajenga hoja, hatutomtukana mtu, hatutotisha watu, tutakwenda kuomba kura kistaarabu, tukiamini tunao msingi mkubwa, nao ni utekelezaji mzuri wa ilani, na hilo litatupa ushindi kwa Chama cha Mapinduzi. La pili, tunaamini kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, na kwamba atakayeshinda kwa kura atatangazwa mshindi. Kwa hiyo CCM haitobebwa, tunakwenda kushindana kwa haki. Uchaguzi utakuwa huru na atakayeshinda atatangazwa. Kwa hiyo twendeni tukashiriki uchaguzi vizuri. Nimesikia kauli zenu nzuri, iwe jua iwe mvua, tutashinda. Mko tayari? Msiniangushe kama Simba jana. Na Simba jana walijua iwe mvua iwe jua, kipindi cha pili jamaa akafunga magoli yote mawili. Kwa hiyo tusijiamini sana, ushindi upo wazi. Na jana nilikuwa nafuatilia, baada ya half time nikaona mtu katuma anasema msako ni mkubwa, watatuambia kwa nini walitukatalia Lawi. Nilipoanza kuona la kwanza, la pili. Kwa hiyo na nyie ni fundisho, tusijiamini. Niwaombe mambo muhimu kuelekea katika uchaguzi. Ilani ya uchaguzi imetekelezwa vizuri. Inatakiwa kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa ikaelezwa vizuri katika maeneo yetu. Ukifanya kampeni ya Mwananyamala, yapo mambo yaliyofanywa Mwananyamala, watu wanayaona. Yaliyofanywa Ukwamani yanajulikana. Kwa hiyo tukatumie, kwa sababu Dr. Samia ameweka historia, kila kijiji, kila mtaa kuna kitu alichokigusa. Inawezekana ni maji, inawezekana ni zahanati, inawezekana ni darasa, inawezekana ni daraja. Hayo yote tukayaeneze wana CCM wote, tusiache viongozi tu, tusiwaachie madiwani, tusiwaachie wabunge na viongozi. Wana CCM wote, maendeleo yale hayaangaliwi kwa tochi, yanaonekana, tukawaeleze wananchi katika mitaa yetu. CCM oye! La pili, tunakwenda katika uchaguzi, tuelewe pia umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwamba mafanikio haya tulionayo yametokana na muunganiko mzuri wa viongozi, mwenyekiti wa mtaa, kitongoji, diwani, mbunge na Mheshimiwa Rais. Wenyeviti wa mitaa wanafanya kazi kwa karibu sana na wananchi. Hakuna mradi utaitwa ni mradi wa kata usiokuwa na eneo la mtaa. Kwa hiyo wenyeviti hawa ndio waliosaidia utekelezaji mzuri wa ilani, ndio waliotenga maeneo ijengwe wapi zahanati, lijengwe wapi darasa. Mkichagua viongozi wa vyama vingine, sio sera yao. Siku hela zitakuja, watakwambia hatuna eneo la kujenga. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sisi wote kwenda kusema mafanikio yote mliyoyaona ni muunganiko mzuri wa viongozi, kuanzia wenyeviti wa vitongoji, mtaa, madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais. Huo ni muhimu wa uchaguzi huu, na tukishinda ndio tutapeleka salamu ya ushindi wa uchaguzi mkuu mwakani. Uchaguzi huu uwe maandalizi ya uchaguzi unaokuja. Tukiwapiga hapa kwa kishindo watapoteana, na mwakani tunawapiga tena kwa kishindo. Kwa hiyo twendeni tukahakikishe tunashinda uchaguzi huu kwa kishindo. Jambo la tatu, niwahakikishie kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, CCM itawaletea wagombea safi wanaokubalika. Hatutokubali kuwaletea wanachama au wagombea ambao siku ya kwanza tu miguno na watu kukataa inaanza. Hatutowaletea wagombea ambao siku ya kwanza mnaanza kuhangaika kumsababisha na dodoki. Hatutofanya kitu hicho. Wananchi huko wanauelewa mkubwa, wanajua, hawataki mwenyekiti ambaye yeye ndio chanzo wa migogoro yote katika mtaa. Hawataki kuona mwenyekiti ambaye yeye amekuwa kiongozi wa kudhulumu wananchi katika eneo hilo. Msimuonee mtu, lakini pelekeni watu ambao najua kabisa kwamba hapa hata tukimpeleka hatuna shida. Kwa hiyo Shaweji, mimi sitokuletea kinoti, nilishasema mkoani, na wengine msipeleke vinoti, tuwaachie wafanye maamuzi, wakikosea ili tuwe na nafasi ya kuwakemea na kuambia nyie ndio mliotufikisha. Tutangulize maslahi ya chama chetu, tutangulize maslahi mapana kuhakikisha kwamba CCM inashinda. Message yangu tarehe 11 mwezi huu wa 10 tunaanza uandikishaji. Kila mmoja akajiandikishe. Wana CCM wote wenye kadi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi tuwashawishi tukajiandikishe kwenye daftari la wakazi. Uchaguzi huu hata ungekuwa na kitambulisho, kama hujajiandikisha kwenye daftari la wakazi huwezi kupiga kura. Kwa hiyo mabalozi, shikamoo tena. Mabalozi, shikamoo tena. Shikamoo yangu hii naileta kwenu nikiamini swala hili la uandikishaji tarehe 11 mtawatembelea watu wetu wote wapenzi wa Chama cha Mapinduzi katika siku 7 wajiandikishe katika daftari la wakazi. Wakijiandikisha, huo ndio usalama, huo ndio ushindi wa chama chetu. Kwa hiyo siku 7 nendeni mkawashawishi. Mtu atenge siku moja tu aende katika daftari la wakazi akajiandikishe. Nimefurahi mkoa wa Dar es Salaam Mikakati iliyowekwa na chama na serikali juu ya elimu ya wapiga kura na hamasa ya kujiandikisha ni kubwa sana. Kwa hiyo Kinondoni, nikushukuru meya, mkuu wa wilaya na uongozi wa serikali kwa namna mnavyohamasisha watu kushiriki katika uchaguzi huu. Kwa hiyo mabalozi, viongozi wa matawi, hakikisheni na kata mnafanya kazi hiyo vizuri. Lakini la pili katika hizo K ni kuhakikisha umejiandikisha, lakini siku ya uchaguzi tarehe 27 tukapige kura.
Katibu wetu mwenezi amesema hataleta kimemo, na nyie msilete vimemo. Tuache wana Kinondoni waamue kwa maslahi ya Kinondoni. CCM oye! Samia oye! Na tunakuhakikishia mgeni rasmi, Kinondoni hatuna sababu ya kushindwa kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Miradi mingi kwenye wilaya yetu imetekelezwa na inaendelea kutekelezwa, hivyo hatuna sababu ya kushindwa. Kazi kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika. Dr. Samia oye! Dr. Samia, Dr. Samia.